Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV kama kawaida. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini kusisitiza ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye video zetu utakazozipenda, baada ya kulike, kucomment hapo chini, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii yote kwa jina la Hatua TV. Hujambo, karibu bana. Moja kati ya kitu kikubwa na cha msingi ambacho popote ukizungumza hakuna atakayekubeza ndani ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ni juu ya majina mawili makubwa, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Utofauti utakaokuja ni ukweli usiopingika kwamba mmoja atabaki kuwa baba na mwongoza njia, mwingine atabaki kuwa mtoto mwenye akili nyingi ambaye anafanya vitu vingine mpaka baba anashangaa, kwa maana ya Diamond Platnumz na Harmonize respectively. Tunafahamu ni kipindi kirefu sasa tangu Harmonize ameanza kujitegemea na kutengeneza empire yake, tuseme ule utawala wake, lakini amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wakispend, wakitumia pesa pasi na kuogopa, pasi na kujifikiria kwamba labda itakuwaje, itafanya nini. Ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wakiishi expensive life, lakini akijali wengine, kutoa misaada na stuff kama hizo. The same to Diamond Platnumz. Moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha expensiveness yao ni katika kuspend magari. Hawa jamaa ni kama wote wana ugonjwa wa magari makali na yenye thamani kubwa. Kipindi Harmonize akiwa kwenye mahusiano na Kajala, alitambua kwamba moja kati ya ndoto kubwa ya gari za mpenzi wake basi ni Range. Akawa amenunua Range mbili kwa mpigo kama ishara ya kumridhisha na kumpatia mpenzi wake. The same applies kwa Diamond Platnumz ambaye na yeye alinunua magari ya kifahari ikiwemo Escalade, lakini pia na Rolls Royce kama sehemu ya kuonyesha thamani na uzito wake kiuchumi. Lakini bato yao si kwenye magari peke yake. Hawa watu ni watu ambao tangu wameanza ni watu ambao wanashindana na kuvutana katika upande wa sanaa, kila mmoja akitengeneza nyimbo bora kwa ajili ya kumpa headache mtu mwingine, lakini pia kwa ajili ya kuwapa furaha na nguvu ya kutamba wale walio mashabiki zao. Tofauti na wengi ni kwamba katika kipindi ambacho Harmonize anakuwa anafananishwa ama analinganishwa na Diamond Platnumz, ndo kipindi ambacho Diamond Platnumz hataki kudogoshwa na anasema hakuna anayemgusa nchini Tanzania, na ndiyo maana inafikia hatua hata baadhi ya tuzo huwa hataki kuzishiriki za hapa nchini, kwa sababu anaamini tuzo anazozihitaji zaidi kwa sasa ni za Afrika na dunia kwa ujumla, ili arejeshe heshima nchini Tanzania. Sasa bwana, juzi kati hapa Harmonize alizungumzia kuhusu Range na alijaribu kumention baadhi ya wasanii kwamba aliwajumuisha wasanii kama wewe ni msanii wa Afrika Mashariki na hauna Range basi usizungumze na mimi. It was a joke, ilikuwa ni hali ya utani akitaniana na wasanii wenzie, lakini pia akiwafurahisha mashabiki zake kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa bwana, baada ya Zuchu kununua Range Rover ya mwaka hivi karibuni ambayo ina jumla ya thamani kama milioni 220 hivi, yenye usawa ama muonekano ya aina moja na Range Rover ambayo anaitembelea Harmonize, basi Diamond Platnumz alipiga kijembe kwa upande wa pili, huku akimlinganisha Harmonize na Zuchu, lakini pia na Esma Platnumz na warembo wengine wanaomiliki Range mjini. Alisema hivi: unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zuu. Naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba Range ni gari maalum kwa ajili ya queens wote wapambanaji mjini wakiongozwa na Zuchu. Kwa maana ya magari aina ya Range ni magari maalum kwa ajili ya malkia wote wapambanaji mjini wakiongozwa na Zuchu. Huu ujumbe ulitafsiriwa tofauti tofauti sana na watu mbalimbali, huku wakisema ina maana amejitoa kwenye mashindano ya yeye pamoja na Harmonize, huku akiamini kwamba size na level za Harmonize basi ni official Zuchu ndiye ambaye ana uwezo wa kupambana naye.
Hii inakuja kulirejesha nyuma kidogo katika kauli ambazo alishawahi kuzitoa Zuchu kwamba yeye pia ni sawa tu na wanaume kwa sababu nyimbo zake ambazo anatunga mwenyewe zinasimama kwenye charts na nyimbo za wababa na wanaume, hivyo wamheshimu kama mwanaume mwenzao. Ni kauli ambayo pia ilileta utata, lakini hakuomba radhi na bado aliendelea kufanya competition. Tunafahamu kila mmoja anaweza akawa anavutia kwake. Lakini hakuishia hapo Diamond Platnumz, wanawake hao hao waliowasifia aliwaandikia ujumbe huu: Once you are rich, every girl will want money from you and not your stupid real love. Do million things to her, then get a little financial problem and a delay to provide one of the things that she is obsessed with. Then you will see her true color. Girls, ndugu zangu, tafuteni hela. Akimaanisha kwamba ikitokea ukawa tajiri, kila msichana, kila mwanamke, kila binti atahitaji pesa kutoka kwako na sio mapenzi yako halisi utakayompa. Mfanyie vitu zaidi ya milioni kwake, lakini pata tatizo kidogo la kifedha ama la kiuchumi na mcheleweshee baadhi ya mahitaji yake ya msingi ambayo anayataka. Aisee, utaona rangi yake halisi. Wasichana, ndugu zangu, tafuteni hela. So hii ilikuwa ni jiwe kabisa kwamba most of the ladies wapo wanadeti na mastaa lakini pia na matajiri kwa ajili ya kufuata pesa. Hii ilihusishwa kwenye mahusiano yake yeye mwenyewe, ikahusishwa pia na mahusiano ya baadhi ya watu wengine wa star, wakati kipindi ambacho anazungumza haya ndo kipindi hicho hicho Zari the Boss Lady amekuwa akitrend katika mitandao ya kijamii na ujumbe wake akizungumza kwamba kama mwanamke unapata nafasi ya kucheat kwa ajili ya pesa, fedha, kwa ajili ya pesa, gari, nyumba na kipande cha ardhi, basi fanya hivyo, kwa sababu wanaume wengi huwa wanacheat kwa vitu vya kijinga na kipumbavu kabisa. Rangi nzuri za mapaja ya wanawake, makalio makubwa, sura, vicheko, dimples, vipini, hata vitu visivyokuwa na maana. Sasa bora wewe uchite ukiwa unatengeneza vitu vya msingi na maana katika maisha yako, lakini si kuchiti kifala, kijinga, kipumbavu kama wanaume walio wengi. So ilikuwa ni kipindi ambacho huku Diamond Platnumz ana trend kwa kutupa dongo ambalo lilitafsiriwa moja kwa moja kwamba linaenda upande wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, lakini huku pia Zari the Boss Lady amekuwa akitupa dongo ambalo linaenda moja kwa moja kwa ma ex zake, lakini pia hata Diamond Platnumz mwenyewe akitupa dongo ambalo anasema yes, huenda ye mwenyewe kwa sababu alikuwa na pesa na na nafasi kubwa, basi wanawake wengi wanaenda kwake kwa ajili ya kutafuta umaarufu, pesa na mahitaji yao, na si kujali upendo na kile ambacho yeye amekibeba ndani ya moyo. Hayo ni mawazo yao wao, ni maneno yao wao. Nini mawazo yako na kipi unacha kutuambia? Tuandikie katika ulimwengu wa comments hapo chini, nasi tutajibu moja kwa moja. Lakini je, unaamini kwamba kweli Range Rover ni kwa ajili ya mamalkia wapambanaji wote mjini? Wakati mwenzangu na mimi yuko zake huko ndani ndani anamwomba Mungu apate hata Starlet tu aweze kupata usafiri utakaomsaidia katika shughuli zake mbalimbali, ikiwa ni machinga, mfanya biashara mdogo mdogo. Do not give up, wala wasikutishe na kukuumiza moyo. Maoni yako ni muhimu zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment. Hatua TV with you everywhere.